Kwanza kwenda South Coast siku ya kwanza kwa beach, Sula la Stenje. Juu ya nini? Tumevaa bikini na marapa, tumejifunga, tunazunguka kwa beach tukicheza kwa maji. Tuliambiwa tunaharibia watu kazi. Kapatana na mzungu anaitwa Ilario kwa drug dealer.
Mara ya kwanza ndani ya Stardust umepata mzungu.
Tumeenda naye kwake, tumetoa nguo, sawa, saa ku have sex. Jamaa condom, mimi niko na condom kwa bag nampea. For what? Pia babu, pia aje tai. Huo ni wa pili. Huo ni wa pili. Pia yeye condom ni no go zone. Kenya Kimbo wangu ndo huyo. Lakini ni mzuri, ako na doo na ni mpoa. Nikamza tu kazuri yani. Karibu pia ni mangea. Tanye. No, nikaruka. Akaanza ni nini? Nikamwambia yeah, what you are trying to do. Kaona hivi nikaka, huyu mzungu bado tukiendaga kwake bado anataka tu tanye. Bado tu anataka tu tanye. Kila saa tukienda anataka kunipa ulevi mingi, anataka nionekane nimelewa.
Ndio.
Anikule, anigeuze. Nikaonanga hapana.
Hello guys, karibu ndani ya Tales by Titus za 254 nyumbani kwa Amazing Stories. Leo hii nimekuandalia one of the best stories ambazo niko sure kwamba utakuwa ukienjoy. Leo hii nakupeleka moja kwa moja na kutoa Nairobi, alafu nikubebe polepole nikuingize Mombasa, nikutoe Mombasa nikuingize Malindi. Niko sure kwamba story yetu ya leo itaanza polepole Nairobi. Tutapiga part 1 alafu tupige part 2 ituingize all the way to Malindi. Wale ambao mnajua za kina Baobab, zile hoteli kubwa kubwa, vilabu kubwa kubwa. Saizi kuna hii klabu ambayo inavuma sana, inaitwa Paparemo, kitu kama hiyo, kama sijakosea, pale pale Malindi. Zile za kina Paparemo. Kila weekend nasikia Paparemo inafanya mbaya sana. Watu wa Mombasa, watu wa Malindi, watu wa Watamu, ni aje? Tuko pamoja. Kilifi County, how are you people? Today story ambayo mnaenda kuisikiza, mnaenda kusikiza mambo kama Kenya Kimbo ama Kimbo Kenya, something of that sort. Mimi sijui. Hawa ni watu ambao inasemekana kwamba ni wale wazungu ambao walikuja Kenya kitambo sana, alafu ikawa kwamba wamekaa Kenya, ikawa Kenya ni nyumbani. So utakuwa ukiweza kusikiza zile story na utakuwa ukisikia vitu fani sana ambavyo pia hao watu ambavyo huwa wanadaisha kutoka kwa wasichana wetu hapa nchini Kenya. Alright? So ni story ambayo leo hii itakuweza kukuacha kama umeweza kujifunza kitu, kama uko unajua vitu zingine, kuna vitu ambavyo utajifunza kupitia kwa story yake dada yetu ambaye si mwingine bali ni Sylvia. Niko sure kwamba ushaimcheki maybe kwa channel nyingine, lakini leo hii ni special edition yake Sylvia. Nataka by the end of this story, kama kawaida sisi hufanya hivi, husupport us, si ndio? Si ndio? Si ndio hiyo? Right. So atakuwa akitupea nambari yake ya simu, kitu ambacho mimi nitakuomba tukianza, make sure kwamba una subscribe, una like, una comment, alafu una share show kama hii iweze kuwafikia watu wengi na itakuwa fiti sana. Asante sana kwa wale wote ambao mnazidi kusupport stories zetu mkiwa Kenya, majuu, pale popote tu pale ambapo unatuwatch ukiwa. We love you and we appreciate for everything that you're doing to make sure kwamba tuna transform maisha ya hawa wanadada. Asanteni na karibu. Mambo mama, kwa freshi?
Poa sana.
Karibu sana kwenye stori zetu. Kitu cha kwanza tunakukaribisha kwenye studio zetu, jifeel kwamba uko nyumbani, okay? Kitu kingine nilikufananisha sana. Unajua kuna huyu msichana anaitwa Amani. Do you know her? Amani Kenya. Ule msanii alikuwa msanii wa zile enzi kidogo, siku hizi nisikia aliokoka. Mnafanana. Watu wangu kwenye comment section, mniambie ni Amani nimeleta, ni kopi yake ama mimi na naona zangu, eh? So karibu sana mama. Kitu cha kwanza unakaa poa
Asante.
na umetulia. Life imekuhumble
Life imeniambo hivyo.
hiyo design, eh? Mbona unaongea kwa sauti ikiwa like ni kabezi kidogo? Mbona unaongea sauti yako iko kama kabezi kidogo?
Ni homa tu.
Ni homa ya kawaida? Irish. But sometimes nilikuwa nimewatch story yako nikafeel kwamba ni vizuri pia uweze kushare story yako kwenye Tales by Titus, at least watu wetu waweze kukuwatch, waweze kusikiza. And nilikuwa nimesikia vitu funny. Nilikuwa nimesikia sijui ulikuwa Malindi, Watamu kwa Watamu, nasikia sijui Kimbo Kenya ama Kimbo Kenya Kimbo.
Kenya Kimbo.
By the way, mtu akisema Kenya Kimbo huwa anamaanisha nini?
Hao ni wazungu wenye wamekaa Kenya sana, hata wamesahau kwao.
Oh, so wamekuwa Wakenya haswa,
Wengine wanaongea Kiswahili, wengine wanaongea Kikuyu. Sasa wa Malindi hao wanaongeaga Kiswahili. Kuna wenye wajua Kiswahili, kuna wenye wajua Kizungu.
na hao ndio ulikuwa una deal na wao. Anyway, karibu sana. Kitu cha kwanza sisi tuna appreciate urembo wa kila mtu. And just know you look super good.
Thank you.
Are you married?
No.
Are you dating?
No.
Hey? Okay. Are you a mother?
Yeah.
Of how many?
3.
Hey, okay. All right. Watu wangu, karibuni sana kwenye stori zetu. Wale ambao mnakuanga wa kwanza kucomment, wakina Maureen, nikusalamia mahali popote pale ulipo, wakina Gash mahali popote pale mpo, wakina wanaitwaje Bukirangs mahali popote pale mlipo, mazee, karibuni sana kwa show zetu. Leo hii nimewaletea msupo mrembo fulani hivi. Nataka tuweze kumsikiza ilikuwaje akajipata ako Malindi. Alitoka Nairobi, nini ilimfanya akatoka Nairobi akaingia Malindi? And today she's with us, so relax tuweze kumsikiza. Mama, mi kwa majina kamili najulikana kama Titus Lusega. Nataka kwa mtu ambaye anakutazama for the first time on Tales by Titus 254 uweze kutueleza majina kamili ni nani, umezaliwa wapi, ukalelewa wapi na safari ilianzia wapi mama? Karibu.
Good afternoon, viewers. Kwa majina naitwa Sylvia Wairimu Mungai na nimezaliwa Nairobi, nimelelewa Nairobi, nimesomea Nairobi, secondary ndio nilienda Narok.
Aha. Narok, Narok, Narok. Ukapiga, ulifika form?
Form 3.
We? Okay. Sawa. So Nairobi, life ya Nairobi ilikuwaje ukiwa mless manze, ndio mambo ikuja kuharibika.
Okay, mimi tumezaliwa Eastleigh section 3 Madiwa na mama na baba. No, mamangu na babangu wali separate when I was 4 years, my sister was younger. Separate, tukatoka kwake tukaenda kwenye mamangu amelelewa Kirinyaga Road, Grogan. Huko ndo tumekuwa tukikaa tukasoma huko mpaka class 4. Mimi nikiwa class 4, sister yangu akiwa nursery. Ndio masaibu yalituanzia huko.
Woi, pole. Masaibu gani haya? Share na sisi leo hii tuweze kusikia kiliumania wapi.
Sisi tumezaliwa tukiwa wawili. Ilikuwa na Sunday morning, tulikuwa tunajitayarisha twende church. Mamangu alikuwa ametuosha, ametuvalisha nguo, tunaenda kanisa. Mali sijui venye kulienda, anti yangu na mamangu hakuwa mchokozi in fact. Mamangu hata angekutukana. Alikuwa anamtukana na anakuambia tu amekuachia Mungu. So anti yangu venye alivurutana, alivuruta madhangu. Sasa ile si tu wadogo. Sasa tukienda kuingia katikati, shosho yangu akaturusha. Mamangu akamwambia, anti yangu akamwambia mamangu, toka na watoto wako umezaa kaa paka. Sisi tumezaliwa wawili. Hatuna brother na tuna sister mwingine. Ni mimi tu na sister yangu. So hiyo kitu imekuwa ikini hurt sana. But unfortunately huyo auntie yangu, she's late now. Alikufa, tulimzika 2024. Alikufa na leukemia.
Pole.
So tukatoka huko, madhangu hakuwa na mahali pa kuenda, tukaenda kwa anti yake mwingine, akalia akalia. Kamaliza tukatoka, tukaenda church. Kutoka church akasema tu, akatuambia tuende kwa rafiki yake Eastleigh, aongee naye aone kama atatupe mahali pa kukaa by the time ajipange. Tukatoka hapo tukaenda Eastleigh. Tukaenda Eastleigh, rafiki yake hakumkataa, alimkubali na kona bwana, akamkubali, tukakaa huko. Tulikaa for like for six, alituweka like for 6, 4 months, 4 to 6 months. Madhangu akawaunganisha, akapata chapaa ya kuhama. Tukaenda, akatafuta nyumba Mathare North Area 1. So huko ndo tulisomea. Tukaenda, tulikuwa nasomea tu Ngara, Riverbank Primary School Ngara.
Naishi Mathare North Area 1. Madhangu anang'ang'ana tu na maisha. Si ni watu tumelala hadi kwa mabox tukiwa wadogo.
Oh yeah. Mm.
Wenye mamangu hakuwa na anything. So madhangu akaunganisha, akaunganisha, akapata bed na mattress. Tuko sasa tunalala kwa kitanda. Maisha ikaendelea hivyo. Ikakuwa sasa tunapewa fare badala tunapewa fare shule ya kwenda shule, tunaenda shule. No, jioni.
Mm.
Tumekula hiyo fare, tunarudi mguu mtaa na watoto wengine.
Mhm. Mhm.
Sasa tunaenjoy kwenda na hao watoto wengine mguu.
Mhm.
Na sisi ati fare tumekosa. Tulipewa fare, madhangu alikuwa na make sure ametupatia so daily. Fare na lunch. Tunaenda, tunatoka shule tunarudi north hivyo hivyo. Mpaka tukafika class, nikatoka primary nikaenda secondary. Sister yangu akachukuliwa na uncle yangu akaenda kuishi na yeye Narok. Hapo sasa ndio kwenda shule form 1, kasoma form 1, form 2. Ikakuwa sasa nimegonjeka shule, mimi nakuwaga na shida ya asthma.
Oh, pole.
Nikagonjeka shule, kaona mimi hugonjeka napelekwa hosi, siendagi home, hawatakangi niende home. Nikaenda nini huko kwa nini ofisi.
Mm.
Sema mimi nimelemewa, nataka kwenda home. Kumbe hiyo kitu inanisumbua niende home. Mamangu kwenye alitoka area 1 akaenda area 2, kwenye alienda alilemewa kulipa hao. Kulemewa kulipa hao kwa area 2. Nyumba ikafungwa. Ikakuwaga tu ya ako tu. Yeye ataenda afanye biashara, afanye kenye atapata. Kikosa mahali pa kwenda kujiekelea, ataenda kujiekelea tu kwa Church Redeemed. Asubuhi amke aende shughuli zake. Ikakuwa hivyo, mimi sasa kutoka shule kukuja, madhangu hayuko. Madhangu hayuko pale nilimwacha. Kulizia mademu wengine wa salon hapo chini. Toka aliniambia tatu tumefurahi kuona juu tu hata sisi tunashangaga madhe aliendaga. Kaambia kwange, akuange nini. Dem moja kani host. Mwenye hiyo salon alikuwanga chali yake.
Mm.
Alikuwa anaishi baba. Kani host tukaendaga naye kwake. Tukakaa, tukakaa. Ikatoni kwa natokanga tunarudi naye kwa salon. Hivyo hivyo. Kukuja kupatana madhangu, niliamwanga kwenda Maximum Church jioni, nikapatana madhangu pale Odeon Cinema. Semanga acha niende nione kama nitapata madhangu kwa church. At least nione kama ako kwenda. Hiyo siku nikaambia huyo Njoki, best yangu. Njoki, mimi acha niende nikaangalie mum kwa church, huko kwa Pius. Labda bado naendanga church, nikimkosa ndarudi, nikimpata usiponiona ujue nimempa. Kaenda tukapatana na mama yangu. Kaniambia nyumba ilifungagwa. Yeye amekosa namna lakini Mungu yuko tu anamsukuma. Nikamwambia mum, si tuende Ngong wa Gabi. Kaniambia he, hataki lakini juana otherwise huko ndo tulienda kwa brother yake, kwa last born wao.
Mm.
Tukakaa huko, tukakaa huko, kwa maisha ya huko bado si poa juu ni kwa uncle yako, hauna freedom, hauna nini, mnakaa tu, hamwezi guza kitu, hamwezi fanya kitu, nyinyi ni mkae kawa watu, yani mlikuwa na treat kama yani watu treat kama watu wa nje, si watu wa family.
Mm. Mm.
Hapo hapo madhangu akaanza kugonjeka, madhangu akaniambia nipeleke hosi. Tukaendanga hosi Rhodes, hosi ingine kwa hapa Railways. Kampeleka akapimwa, akapatikana ako na TB.
We, pole. Mhm.
Patikana ako na TB sasa pale tuko Titus. Hawezi
Mm.
na haifai hata mtu ajue ako na hiyo TB. Juu tutatupwa nje.
Rejection.
Kakwa mimi na mamangu tunajua tumecheza chini. Hadi sizi yangu akikam, hakuna mtu alimwambia. Sizi yangu hata alikujanga kujua madhangu alikuwa amegonjeka TB. Kama yeye hadi ashazaa mtoi wake first born. Sasa ile tumekaa chini tunapiga story, madhangu anamwambia.
Mm.
Kakaa madhangu akaenda akakuwa na meza dawa.
Yani chakula yenye anakula si nini, lakini tu anajikaza, nampikia kauji na kunywa, nameza dawa zake. Mpaka in fact Titus madhangu aliponanga TB.
Wow.
8 months mwenye alimaliza hizo dawa, kwenda usiku kupimwa, imeisha.
Mm.
Ikakuwa tutatoka huko. Before tutoke huko ikakuwa he, nafaa kurudishwa shule. Nipelekwe nikapimwe kama niko na mimba ama HIV. Juu nimejulikana nilitoka shule like 2 months ago na hakuna mtu alikuwa anajua niko home.
Mhm.
So nikapelekwa usiku, kupelekwa usiku kupimwa HIV sina, lakini niko na ball.
We, mzigo kwa mzigo.
Ona hiyo ni mzigo nimeletea madhangu. Madhangu ana hawana do ana nini. Ana mahali penye tunaweza kaa, ati mahali tunaweza ita ni kwetu. Ikakuwa ni kizungumkuti huko kwa watu wao. Mupigwa na hepa. Na uncle yangu ananipiganga na hepa. Sasa mwenye amefuata madhangu.
Mhm.
Hepa sikuendaga mbali, nilienda nikajificha mahali. Sasa mamangu akinitafuta, akanipata akaniambia twende Wairimu, si tukaenda. Hatukuwahi tena huko. Tukaenda kuishi kwa anti yake mwingine Rongai. Huko sasa ndio walijua tuko huko. Shoshangu akapiga simu akasema, nilikuwa hata nitolewe hiyo bola. Shoshangu akasema hiyo mimba nikitolewa, madhangu na huyo shoshangu mwingine wataenda jela. Wakacheza chini, hiyo story ikaisha hivyo. Sikutolewa ball, tukakaa Rongai, fitina fitina, tukatoka huko. Sasa tumetoka huko, hatuna mahali pa kuishi, ni kuhangaika.
Mm.
Wairimu na mimba na mama yake. Hangaika, tunahangaika, tunaenda church maximum saa ya lunch, tunaenda tunaomba, jioni tunarudi. Tuna kitu, tunapanda gari Huruma, tunaenda tunakula kwa vibanda za hapo, tunaingia Redeemed tunalala. Madhangu atalala, atashinda akiomba the whole night. Pale atachukia atajiekelea, asubuhi ifike tuamke tena tuende. Hivyo hivyo hivyo, nikikaribia kuzaa madhangu akashindwa sasa atafanya. Pius Muiru alikuwa anatujua juu tulianza kwenda hiyo church sasa tukiwa wadogo. Venye tukifukuzwa na shosho yangu, tulikuwa tunaendaga church huko kwake.
Mhm.
Church ikiwa Kasimu. Pale Kampala Coach Zukwa. So natujua hata tukigrow. Madhangu akasema acha tuende aongee na Pius. Juu sasa yeye amekosa otherwise, hana mbele hana nyuma. Watu wao hawamtaki hata hawatutaki. Acha tu akaenda akaongea na Pius, Pius akaona hali yangu, akampeanga do. Mpea do, tukaenda tukabuy mattress, tulitafuta nyumba kwanza Kawangware Muslims huko. Ngware huko Musi.
Mm.
Kondo tulipataga nyumba ya mabati. Tukakomboa, tukaosha, tukaenda tukabuy mattress, ka stove, tusufuria tuwili tutatu, tusahani, kasahani.
Na hii time uko na ball?
Madhangu hata sasa tuko na hiyo do lakini hata hatujui ni kizani tutafanya. Si ati nguo za mtoto niko nazo. Hakuna kitu madhangu ako nayo. Kwanza tupate mahali pa kuishi. Tukaenda huko, tukaishi huko Muslim, tukakaa miezi 3. Miezi 2.5 nikaget huo mtu wangu. Kuuma madhangu alinichukua mpaka Pumwani.
Mm.
Kanipeleka Pumwani, nikabukiwa, nikachukuliwa, akaenda. Kaulizwa nguo za mtoto mama, akasema nakuja nazo. Kona hata bob. Hana. Huyo huyo Pastor Pius Muiru. Ndio hiyo na madhangu chacha na mzana msichana ako wapi, alienda wapi? Akamwambia hata ako hosi, jana nilimpeleka jana usiku kwa hospitali, anaenda kujifungua na sina hata nini wala nini. Sina pesa ya hospitali, sina pesa ya nguo, sina hata pesa ya chakula.
Mhm.
Sijui atatokaje. Ako hosi wapi? Pumwani. Pastor Pius alikam through tena, alipa Pumwani, akanipea nguo za mtoto, akapea madhangu, madhangu akaenda akabuy napkin na baby show, vitu za mtoto. Akakuja akanichukua hosi, tukaenda mpaka Musi, Kawangware.
Hapo ndio sasa tukaanza kuishi, tukakaa mtoi wangu tena pale, bado maisha tena ikakuwa tena ngumu. Hama tena, tuna mahali pa hey, madhangu ana do, fungiwa nyumba, hatuna nini wala nini, choto mattress, choto hadi kwa stove, choto kila kitu, ni nguo tu tumebakisha.
Kwanza tena zero.
Kwanza tena zero. Sasa tuko sasa, sistangu madhangu tulikuwa tunakujanga hapa, anko yangu mwenye mafuta madhangu alikuwa anaishi hapa si Uncle Sam, hiyo stage ingine kwa mafuta, kwa nishingio ile huko chini. Sasa tulikuwa nakujanga kuja tunasalimia sistangu huko, mimi na madhangu. Tukitoka mtu wa uncle yangu ataambia babake tulikuwa huko. Sistangu anapigwa na mbo ametuibia mchele, ametuibia sukari, ametuibia mafuta, chakula huko zinaisha, ni si anaibianga akitupia na vyombo, akidanganya zimevunji.
Imevunjika.
Sistangu ako na ngai nayo nimepigwa sana. Sistangu huyu hepa pia yeye anakuja wapi? Anakuja anatupata Odeon Church. So na hiyo tuko sasa tumekuwa watu wangapi? Wanne. Mimi, mtoi wangu, madhangu na sistangu. Maisha sasa ndio sasa ni kung'ang'ana. Tafuta nyumba, tukaenda Satellite Kabiria, tafuta nyumba, pata nyumba. Sasa huko ni sisi tunajua venye tunaishi ndani ya hiyo nyumba, hakuna rafiki, hakuna mgeni. Atakuja ataingia kwa hiyo nyumba. Madhangu tutafuta mabox hizi kubwa kubwa, kazipanga vizuri ka bed, ka mattress, tunazitandika, tunafunika na alibai bedsheet tunazifunika vizuri. Tunalalanga hapo. Na stove yetu na vyombo zetu. Jioni tukikuja tufanye tulale, asubuhi tutoke tena sisi wote ni kama watu wanaenda kazi. Taita si tulikuwa tunadurungi hapo nje ya Maximum. Ndio tupate lunch na supper. Juu niko na hadi mtoi na hawezi shinda njaa. Ikakuwa hivyo. Tukakaa Kabiria, tukakaa Kabiria, madhangu ako naye huko hakuleti shangwe. Kona change life, onekana maisha yake ita change. Tukatoka Kabiria ndio tukakuja Dandora. Sasa Dandora tulianzia na Dandora phase 3. Nyumba za Dando, nika ushaenda Dando kwa hizo nyumba za Kanjo, kuna tule tu nyumba twa jikoni tudogo tunakonga huko. Tukakaa huko, tukakaa huko, maisha ikakuwa pana. Mimi, sistangu, madhangu, hatuna life. Yani madha mwingine wa chacha kapea madhangu kitanda ingine ya chuma ilikuwa ya spring na mattress na vyombo. Maisha yetu ikaendelea sasa Dando huko kwako kahao.
Sasa maisha mpya.
Maisha mpya sasa, tumeona hadi tuko na kitanda. Tukaona sasa hii hapana, hii maisha. Tukatokanga mimi na sistangu tukaendaga tukatafuta ule Njoki mwenye alikuwa amenihost wa Mathare North wa baba.
Ndio.
Tukaenda kwake baba ndogo juu tuko naendaga kwake tukiwa dogo, so tunajua. Madhangu tumeenda kutafuta Njoki. Njoki akauliza kweli mliendanga? Kamwambia story yetu venye iko, venye maisha yetu iko. Kakuwa we ni noma. Katuambia si tuendeni out. Wairimu huwezi kosa nguo ya kuvaa huku, patinda kupea nguo zangu vae. Hivyo ndo tulipeleka go out sasa kwa streets of Nairobi.
Karibu Nairobi.
Nairobi. Siku ya kwanza kwenda nipatana
Hmm? Moment of silence.
We meenda out tumebaiwa hata sijai hatujai hata kapombe kwa mdomo yetu.
Mara ya kwanza.
Pombe tulikuwa tunakunywanga ni ile shosho yetu akienda kwa baa na tuonyesha kidogo ndo tusiende kumsema.
Yes.
Ndio alikuwa anauzanga machangaa cha tao. So tukaenda tao na Njoki wetu peleka. Mimi siku ndo nilipata. Ni mimi na Njoki ndo tulipata. Pati alipeango na msee sijui ni punch, akaendaga home. Kwenda nao mtu kwa room. Si amefunga. Ameingia kwa room, amefunga room, amerusha kifungu chini ya bed. Design ati kama sioni.
Aha.
Juu hadi hiyo room iko na nini? Choo ndani. River Road.
Mhm. River Road, the main River Road.
Sijasahau. Yes.
Mm.
Sijasahau. Karusha kifungu rungu. Mi tukalala. Njoki alikuwa ameshanichanua. Ukienda kulala na mtu asikula mambo ya kuvaa condom. Hiyo mtu akaniambia, ati anataka kumanga bila condom, nikamwambia hapana, vaa condom. Nikamwambia sijui ndakupea, nikaambia vaa condom. Nakupea pesa mingi kuliko hiyo 500.
Mm-mm.
Nikamwambia vaa condom. Akavaa condom, kadu shoti ya kwanza. Akaniambia hapana, hajaridhika, nimpe tena.
Do.
Do ataongezea.
Eh.
Kakuwa ni sawa, mimi nikamwambia sawa. Kavaa condom, kanimanga. Ule msee kumaliza hivi kutoka juu. Na ndio kumesha kucha juu tulienda karibu saa 10 kwa room. Saa 10 na kumekucha, naona yeye naangalia hivi kwa dirisha na kumekucha. Kamwamsha, amebleki namwamsha. So nipe pesa yangu mimi nataka kwenda. Kumekucha, tiacha kunisumbua, we lala. Nakupea pesa yako na kama huwezi ngojea toka uende. Mimi nikakaa. Nikakaa, nikakaa, nikakaa. Nikaona huyu ni shida huyu nini? Nikamwamsha tena. Titus nilipigwa.
Mara ya kwanza.
Niliwashwa vibare mbili moto. Nikatoka nikaenda kuita soja. Nikawa huyo mjamaa na soja wanajuana.
Mhm.
Sasa akaniambia wewe rudi kwa room, ngojea alale, akiamka atakupea pesa yako. Nikamwambia na amenipiga. Wewe usijali. Wewe rudi tu atakupea pesa yako. Nikaamka. Do you know that stupid man, nimwite stupid man, alinipea 200 badala ya 1000. Tiju nimemwamsha ninamsumbua. Nikalia tu, nikalia, nikatoka, nikalia, nikamaliza, nikapanguza machozi, nikatoka nikaenda.
Nauliza Mungu umenileta kwa gani hizi siku ya kwanza?
Sikuuliza Mungu swali. Nililia, nikalia, nikanyamaza, nikajipanguza, nikaosha uso, nikatoka sasa.
Mhm.
Kaenda kwa Njoki. Hata sikuenda home, nilienda direct baba ndogo kwa Njoki. Kaanza kwa Pati. Kaniambia Pati alikuwa hapa lakini ameenda home. Sasa kaanza tena kusema, kameenda sema tumeenda nawe mahali, unaenda home baadaye. Sistangu alikuwa tu mjanja tangu kio mdogo. Huyu ndo aliendanga akasema. Kaenda nikaambia Njoki, guy, unajua mtu amenipea pesa ngapi? Kamwambia, akaanza, dasi alikuwa amesema anakupea pesa fulani, nikaambia amenipatia Jill. Niambia huyu usijali. Mara ya kwanza lazima kwende hivyo.
Karibisho mtaani.
Niambia hiyo ni kukaribishwa Kanairo.
Mm. Mhm.
Sasa tukaonanga, patia kuna panchini so saba. Toa hadi fare, sijui umebaki na one something, one eight, one juu fare kitambo ilikuwa mbao mbao kutoka town mpaka pale unaenda.
Mm. Na ni asubuhi.
Kabaki na 160. Nikavuka kutoka Baba, nikavukanisha, nikaingia Mathare North, nikaenda home. Si Mathare North, sasa ni Dando.
Mm.
Tumetoka North, tuko Dando sasa.
Mm. Mhm.
Kavukanisha, hata sikuvukanisha, tulitoka Baba na Njoki tukiongea, tukiongea, kanifisha dawa, kupanda gari za Dando hapo. Nikaenda mtaa. Kufika home madhangu akaanza umetoka, nikaambia kwa Njoki, sina finya na macho na sister yangu tunaambiana jioni. Mnaenda wapi? Kwa Njoki. Hiyo ndio ilikuwanga routine. Mnaenda kwa Njoki. Kumbe si tunaenda wapi? Sasa hata tutoki kwa Njoki sasa. Tushajua ti mtaa.
Aha.
Sisi tunaenda tunajipeleka. Naangukia naangukia, wewe unaenda home. Naangukia wewe unaenda home. Nikaona ngai. Tukakaa tukakaa. 26 nikaona hii maisha ati hadi tunaenda reggae. Siku moja tunaenda reggae Monte Carlo kwa Papa Charlie.
Tulikuwanga mimi, sistangu na mademu wengine. Sasa tumeanza kwenda hadi out, sasa tumejua hadi na mademu sasa. Unaona sasa mmekuwa gang ya mademu sasa mnapatananga nini.
Mm. Yeah.
Moja tukaenda reggae tukisaa wote. Dem moja alikuwa anaitwa Eva, Everado, alikuwanga na ball. Machali wa majengo ndo walitutekanga hiyo siku, sitajasahau. Nakwambia Titus, hiyo siku ilikuwa kizungumkuti. Huyo dem kwanza akata kwenda yu pigo sweep hapo nje, anachapa chini na mimba yake watono mwa wengine hapa, wengine hapa, haraka haraka. Inge twenda twendeni twendeni, Eva hataki kwenda nini? Madaus twendeni. Madaus gani? Gari vuu mpaka Kije.
Mm.
Kije uko ndani. Mbona unapiga hivi choma, hata ukiangalia hivi nyuma ukiambiwa urudi hauwezi rudi.
Huwezi rudi.
Unaogopa. So unaona heri nifuate huyu mwenye anajua huku, jua wenye sijui mwenye nitapatana nao huku mbele.
Mhm. Yes.
Bali tulipelekwa, sistangu alibebwa na chali mwingine wakaenda sijui wapi. Sistangu kata vako yake, humpiga chupa ya 1 liter ya soda. Ampiga puu, anafura. So kuna madhayuski ya sistangu akipiga nduru kwa next, hiyo kujanga anamtoa rahani. Anampeleka kwa anamfikisha hadi kwa stage kwa chief. Sasa mimi pale nami nilipelekwa. Nenda nikapata kwa nyumba iko na wanaume wangapi? Plus na mwenye tumeenda naye wangapi? 5. Wanataka kunigeuzia, wanataka kunipiga kombi. Niliomba kimoyo moyo. Nikaomba, nikaomba. Lakini niligeuziwa tu, lakini machali wawili ndio waliniguza.
Kitu yenye hujaifanya kwa maisha yako.
Sasa nikakaanga hivi nikaonanga wa. Takuwa naenda garege na enda na mtu anadanganya ananiteka, anaenda kunipea do, anaenda ananigeuzia na nipei do. Konanga maisha ya reggae ibambi. Kona heri sasa nifuatanange nao wasichana wengine wakubwa wakubwa wanaendaga out. Mtu anaoga anaenda out zake kama ni York House. Club ingine ilikuwa inajiita Princess, Steps pale hivo nini karibu na Achievers.
Mm. Mhm.
Hizo sasa hizo club.
Yeah.
Gloria huko. Sasa mimi nikaanza kwenda hizo za wababa. Ndio nikaendanga upoko huko, nikapiga upoko huko, nikaona hata hii. Sasa hadi kuna umeishi umedanganya mama yako pale kinju unafanyanga. Mama madhangu anatuambianga mimi najua ile kitu mnafanyanga. Madhangu alikuwa anaombaga sana.
Alikuwa ashaanza kunote eh?
Jiuzeni kabisa.
Kai.
Mimi mtu akikupata na ukimwi, mimi hakuna mtu ndanika kama mahindi. Dawa uende umeenda na nikusahau.
Mm.
Hata nika mtu kama mahindi. Kakaa tukakaa madhangu akapataga mboka. Madhangu akapataga mboka na huku Kuna Estate. Na huku Uthiru. Huko ndo alikuwa anaenda kufanya kazi ya hao. Sasa hapo sasa ndio alituachia freedom. Kana kurudingi after 2 weeks, 2 weeks.
Akienda.
Sasa hapo ndo tukakaa. Sasa sister yangu si akapata mtoto. Kapata bola, akapata mtoto. Sasa si yeye ndio wa kubaki kwa nyumba na watoto wote wawili wangu na wake.
Mm.
Mimi ndo naingia ingia. Na hakuna kitu tunakosa sasa. Madhangu ashapata kazi, hakuna kitu tunakosa. Yaani ametoka, ameanza kutuweka ka life kazuri, hatuhangaiki.
Mm.
Tukatoka ile nyumba tulikuanga, tukakuja nyumba ingine, akabai kitanda, akabai viti, akatubaia ka TV, tusirudi kwenda kwa wenyewe kuwatch. Na ametoka life poa. Lakini pesa ya umalaya ni gani? Ni ile ile, hauwezi wacha.
Mhm. Mhm.
Naenda kama weekends. Naenda weekends, Sunday, Friday, Saturday, Friday, Sunday ni kwenda reggae. Monday, Tuesday, Wednesday ni naenda reggae Tuesday, naenda yani ladies night Friday na Saturday na Sunday, siku nne kwa wiki. Naenda round zangu, naenda round zangu, nikaonanga pia hizi bado hazibambi. Sasa madhangu sasa si ako kazi.
Mm.
Kapataga boyfriend, no boyfriend sikuwahi toka nimemzalia.
Alikuwa tu ule wa kupush, ule wa kusukuma matime. Mhm.
Na siku mtoto nimemzalia kwa nini? Ni bwana wenyewe.
Yehova shuka. Ehe. Umeteka wa wenyewe.
Sijamteka, yeye ndiye alinitafuta. Hakuna mahali mimi nilienda kumtafuta.
Ehe.
Sikumtafuta, yeye ndiye alinitafuta. Yeye ndiye alikuwa anakuja kwetu, si mimi nilikuwa naenda kumtafuta.
Okay.
Tukapush, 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 tukapush. Navurugwa hadi na mama yake, navurugwa na bibi yake. Nikimwambia sasa ndio nimefanya. Au sasa nikiwaambia walikuwa inakuwa ni kama ndio nimemwambia tuendelee na hii shughuli sasa.
Aha.
Hataki kuenda, hataki kuniacha. Tukakaa tukakaa, madhangu akafanya kazi, akafanya kazi. Sasa tena ugonjwa ikaanza kumlemea.
Mhm.
Asthma. Juu pia madhangu alikuwa asthmatic.
Osmatic.
Hiyo ni 2 6, 2 5 to 6 kielekea. Kanga hivi nika na mamangu amerudi home. Do imeisha. Starehe nini ile vile alikuwa anatuweka vizuri hakuna, lakini alikuwa amejisavia kiasi.
Mm.
Nikaona hapana, mimi nitakaa hivi. Dem mwingine akaniambia ngaa, Wairimu, na venye unakuanga na kala mzuri na mwili tu mzuri, unajua unaweza pata mzungu.
Ehe.
Kaambia wazungu wapi? Kaambia niende Florida F2. Kaambia F2 naendanga sijaipata. Madhouse naendanga sijaipata.
Sijaipata.
Hivi kwani lazima upate mzungu Nairobi? Ah, sasa huo ndo aliniwekanga wazimu kwenda Mombasa.
Aha.
Ehe.
Wazungu wako wapi?
Mombasa. Mimi huyo nikakaanga nikakaa nikafikiria. Niliendanga nikapata 2K. Naendaga short nne.
Hii 2000 inakusaidiaje sasa?
Sasa 2,000 hiyo siku venye nilipata hiyo pesa. Na nilikuwa nishaambiaga madhangu, ma, unajua siku moja naenda Mombasa. Kaniambia, Mombasa, naenda kufanya nini? Kutafuta wazungu ama? Kacheka ikakuwa, kwani nikikuja na mzungu iko balaa? Pata mzungu siko sawa, maisha yetu imechange. Niambia hata inaweza kuwa vizuri lakini take care. Ah, madhangu hakujua kama niko serious. Sasa mimi nimeenda out nimepata bob 2. Eh. Si akili yangu iligonga sasa ni Wairimu, twende twendete.
Mm.
Muende na park. Nini naambia mama, naenda coast. Kufanya, naenda kutembea. Wairimu, mama. Wairimu, ukuje. Sasa sema ngazo utapata mzungu Mombasa. Nakuja naye tukacheka, akaniambia lakini utake care. Nikatoka nikazindikisha sizi yangu na mtu wake, baby daddy wake, mpaka Baska. Kabook gari, gari nilipata so 6. Zile gari mzee mzee za kwenda Mombasa.
Mm.
Kailipa so 6, ikajaa, ikatoka au akarudi. Mimi huyo na gari mpaka Mombasa town kuu asubuhi 6.
Unaenda wapi?
Eh? Kwani mimi najua?
Eh.
Mimi sijui pale naenda. Si mimi naenda tu niende. Titus mufika hivi Coast Town napiga. Ai. Pana huku kumebweka mbaya. Huku sitaki. Hadi dakika moja nilikuwa karibu nijiulize sasa huku nimekuja kufanya. Kidogo nikasega Nissan pale mbele Malindi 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 Malindi. Mbio ndani. Pesa ngapi? 300. Si nimetumia so 9.
Na Malindi si kwamba unajua mtu.
Ah
Si kwamba unajua Malindi mahali unaenda kuishi.
ah ah
Si kwamba uko na rafiki Malindi.
ah ah. Nimeenda tu niende. Venye tu nilikuwa nimekuja Mombasa tu nikuja. Mimi nikafika Malindi, nikapanda gari ilikuwa 6:30. Hiyo gari ilifika Malindi karibu saa 6. Kwanza nikiangalia nasema gai huku si ni mbali nimejileta. Lakini nasema acha tu niende. Najipea tu morale.
Moral. Sema lazima ni hii Malindi lazima nitaifika, na nilifika. Kushuka gari nikaambia makanga, akaniambia tuktuk, akaniitia mtu wa tuktuk, kaingia tuktuk. Kaambia mtu wa tuktuk nipeleke kwa hoteli. Titus, tuko na 1100.
Unaona?
Yaani hata ni 900. Anapelekwa kwa hoteli ya kifahari ya wazungu. Hiyo ndio pesa niko nayo mbele na nyuma.
We.
Na tuktuk sijui alinilipisha wanchwani. Faya mtu wa tuktuk fika akaniambia ni hapa. Nikamwambia hapana, mi sitaki hoteli kama hii ya wazungu. Peleke tu mahali hoteli cheap.
Simple.
Akaniambia si ungeniambia hivyo basi ningekuwa nimepeleka. Ah, twende basi. Unajua fare yako yazidi kupanda. Nikamwambia sawa. Kwa nimefika? Sijafika 500. Akaniambia bado bado bado. Twende. Majengo kuu. Nikapata Vector hapo. Nikaingia, kaniambia ndio hapa tumefika, ingia hapo. Utakosa room. Kaingia. Kauliza room how much? Kaambiwa room so 3. Kaambiwa unalipa saa ngapi? Kaniambia umekuja kukaa for how long? Kaambia sijui lakini nakaa hapa. Kaniambia sawa, utakuwa unalipa jioni au utakuwa unalipa asubuhi, kila siku asubuhi ukirudi kutoka kwa kazi zenye umeenda. Kaambia haina shida. Hapo room mi nikaoga, nikaingia, nikakaa chini, kwanza nikapumzika kidogo, nikatoka, nikaoga. Oga, nikarudi, nikajipaka mafuta, nikavaa nguo zangu. Karudi tena nje nikiwa kwa kioo, kichanua nywele. Sasa madem ndio wameanza kurauka rauka. Hao madem wenye wako kwa hizo nyumba. Ai, nikiwa kwa kioo nikaangalia hivi nikaona, nimeona mtu najua lakini nikaona ni yeye, lakini nikaona labda si yeye. Kumbe pia yeye akipita kwa kioo ameangalia akaona, ai, huyu ni mtu fulani.
Ni mtu fulani.
Akaenda kwa choo kwanza, hata kwenda choo alikuwa anaenda hapo kwa reception. Walikuwa au mademu wamekaa huko mpaka wamezoeana na au huo msee wa hizo Vector. Wanaenda kumuuliza kule una kitu ya kukula na venye niko njaa? Yeye akarudi kitu kamwambia hebu acha arudi tena. Confirmation. Akakuja aka confirm. Kaniita Wairish, nikamwambia guys, Stella ni wewe. Akaita wengine. Ja, akaita huyu mdemu mmoja tulikuwa tunaenda nao reggae sasa. Huyu Stella alikuwa anatega K Street, Koinange Street. Huyu mwingine naye bado yeye alikuwa anatega kwa marege na hizi baba za huko chini. Kama uone nani ako huku, kaka mgai Wairish, sister yako unaendeleaje? Nani amekuleta huku? Nikamwambia wewe nani alikuleta? Kaniambia si mimi nilijileta. Nikamwambia pia mimi nimejileta. Umekuja kudu? Kaniuliza na kio woka gwetha muthungu. Kaambiwa nani ndoka gutega athungu guku kwanyu. Kacheka ikakuwa watu waoge. Twende lap. Tukaoga, tukaenda kwanza tukakula maviazi karai nini hizo.
Sasa umekaribishwa Mombasa vizuri, ama Malindi, umekaribishwa Malindi vizuri, umepata mwenyeji mwenye mlikuwa na yeye.
Malindi hata sema Malindi.
Basi hapa kwanza ni wawili, sasa timu imekuwa tena wangapi?
Wawili kwanza. Sasa tuko sasa mtu ngapi?
Mtu tano.
Kuna wengine wawili.
Spoiler. Wamedunda. Hello. Hey.
Kuna wengine wawili lakini si geri yetu, but wako na hawa.
Ah.
Mabeste za hawa. Sasa tuko kwa wasichana watano.
Okay.
Watu waoge twende, tukatoka tukaenda viazi karai hizo Mangwai huko, nikapelekwa bezi ya Mangwai, tukachukua ngwai, tukakuja tukajifungia. Tukaenda Hotel Baobab. Inakuanga
Hotel Bao Bao. Inasemekanaje watu wangu wa Hotel Bao Bao, mko hapo? Right, tuko ndani.
ati tuko nini? Tumeenda kula pizza. Tunaenda huko tutege tunaweza baiwa pizza na walami. Na hatukukosa wa kutubaia pizza. Tukabaiwa pizza hapo. Soda tukakunywa, akatuambia alinokide moja hapo akatuambia tufuatane Famento nini Famento ama Stardust, akasema Stardust. Hata hizo club zenyewe mimi nazijua, ni jina nasikia sasa saa hiyo.
Enda tukamaliza, tukakupiza yetu, tukaamka, tukarudi tena huko tena, tuoge, tuvae, tujipodoe kidogo, tuingie sasa Stardust. Shapata mdhamini wa kutolea fomu ya bia moja moja
Halo.
kabla tuanze kutega sasa.
Aha.
Pata mlami, kapata katubaia kwanza, alitubaia drinks mbili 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 tukiwa wote plus na yeye kaka na yeye kapata kuna nani Kenya Kimbo anaitwa Frank, alikuwa yeye ni manager wa casino ya huko Malindi.
Huyu Kenya Kimbo ni Mtaliano ama ni Mtaliano?
Muitaliano. Hata ule mzungu mwenye anatubaia bia za kwanza ni Muitaliano. So huu Frank anapenda kukaa huko ndani kwenye watu wana dance kwa ndani ya club, si huku nje kwa hotel. So akakuja yeye niliamba anapendaga freshi. Anazunguka klabu mzima, atajua nani msichana mgeni kwa hiyo club.
Yeye ni kutafuta freshi.
Yeye apenda freshi, apendangi au mademu mikaka huko. Kaambia huyu, nikamgonga, kaambia huyu akikuita uende, atakupatia thao 2. Hiyo ndio pesa anapeananga. Ukambamba anaweza kuongezea. Kakuwa sawa. Kwani hiyo siku ni mimi na Frank. Kanibaia drinks tatu. Sasa nikakuwa nimekunywa drinks tano. Kaenda kuna motorbike, tukapanda motorbike yake.
This is the first day in Malindi.
Yeah. Yeah.
Tuko ndani ya Stardust. Halo.
Kanibaia drinks tatu. Nilikuwa nimekunywa mbili, tukaenda kwake. Amejenga nyumba yake kwa ni beach house. Anaishi kwa beach. Amejenga beach house huko. Kaenda kwake, kafika, kaanza kani kwa njiani, kaambia ah. Kavuta bangi na yeye vizuri. Sasa ikafika mahali pa show sasa. Kaenda kulala. Kakuwa ni ya kunimanga. Kumbe wale wazungu hawatumii kondomu. Sikuambiwa hiyo kitu.
Halo.
Waitaliano hawapendi kondomu. Hizo ni mbinu wengine wajetae hadi.
Na wewe kwa industry hujai kutana mtu hajatae.
Nishaipatana na mmoja Nairobi.
Tusiseme hawasikii. Najua akitusikia, si unajua tunaweza ingilia mmoja alafu show yetu ifungwe.
Niko wewe.
Wacha tubakie tu na wazungu, si ndio? Wacha tubakie na wazungu.
Wazungu kumbe mimi wazungu wenye nimelala nao mimi hakuna mwenye niliona ametairi. Wako tu hivyo ni vi.
Watu wangu, watoto walale. Masaa imefika watu wazima.
Kuongea serious Titus, mimi sijai mimi hata nishaipata bado Mjerumani pia hakuwa ametai. Na alikuwa mzee.
Lakini unajua mimi nasikia wazungu kutae si lazima. Wao wanaamini kwamba kutae si lazima. Lakini sasa hiyo wacha watuambie kwenye comment section. Watu wangu pale kwenye comment section. Mimi si maneno yangu na si maneno ya mgeni, lakini niko sure kwamba hii maneno mnayajua. Kutae kuna shida mahali popote, basi wacha tuweze kusikia dada yetu anatueleza ilikuwaje. Aha, mara ya kwanza ndani ya Stardust umepata mzungu.
Tumeenda naye kwake, tumetoa nguo sawa, saa ku have sex. Jamaa condom, mimi niko na condom kwa bag nampea. For what? Avai condom. Anataka kukula fry hivyo. Nako serious, haizi vaa. But Mungu ni mzuri, hiyo yote sikuwahi gonjeka HIV.
Amen. Amen.
Lala na yeye bila hiyo condom, kanipatia 2,000 yangu.
Unasema jamaa alitoa nguo Ukaona Msolombo Malcolm umetufunza. Unasema jamaa Msolombo haujachongwa na anataka kukuingia dry fry. Na alikuingia dry fry. Alo. Sababu ya
Do.
do. Asubuhi ikafika.
Nikafika kanimanga tena shot ingine moja, kakula breakfast, kaoga kwanza, nilioga kakula breakfast pia kajitayarisha pia kaoga. Nikitoka venye tulifika, alinitoa kutoka kwake mpaka kwa nini lami. Juu kutoka kwake mpaka kwa lami ni mbali, lazima angenibeba na hiyo motorbike tu yake anirudishe tu huko. Kanirudisha, akanipea 2000 yangu na akanitip 500 ya lunch.
Mtoto amefanya shughuli siku ya kwanza
2500 ndo alipata.
2500. Unarudi kuambia marafiki wako aje sasa.
Nimeenda, waliuliza, Frank mlienda yeye? Najua alikuomba tanye, nikaambia of course, nilikataa.
Na by the way aliomba.
Nilikataa. Na ni mzungu mpoa, ajua kuforce na niko kwake. Alicooperate, nilimwambia ni pusi ni pusi. Alicooperate.
Hey. So ikawa umeanza maisha Mombasa sasa, Malindi sasa. Mombasa mbona unakuja kwa kichwa wewe bana? Malindi sasa. Umekaribishwa mara yako ya kwanza Nairobi ukuwahi kutana na mzungu. Lakini hapo umekutana na mzungu ule ambao unaita Kimbo, Kenya Kimbo.
Kenya Kimbo.
Ndio umeanza kudeal na wao. Safari ya kukaa Malindi. Kumbuka kwamba mnakaa pamoja sasa pale penye uko kwa hoteli. Je, utakuja kubadilisha makao pale kwa hoteli uende kwingine ama utazidi kukaa kwa ile hoteli?
Bado nitakaa hapo kwa hiyo hoteli, bado sijaomoka. Siwezi afford hizo nyumba zingine za end month.
Mimi nafikiri ulipata mzungu ukarudi Nairobi.
Sasa mzungu nilipata mzungu akanipatia 2000 nirudi Nairobi, na ile fare nilikuja tu nayo Mombasa.
Mkoko umealika maua.
Nikakaa. Na siku ingine tu hiyo mchana kakuja mtu kwa hizo hoteli. Nikienda choo tukapatana. Kaniuliza mambo poa. Niambia unaishi hapa? Nikamwambia nataka short. Kaambia dhao. Kaambia pana kuna 500. Siwezi kataa. Na hiyo dondo nimekuja kutafuta. Tukaingia naye. Walitumia condom.
Okay.
Waafrika ni wazuri. Watu wanakubali condom.
Ehe. Mwafrika yeye alikubali kono.
Kamanga shoti yake, katoka, hata kuna mtu alijua. Nikaenda choo yangu na nikarudi kwa room nikalala.
Biashara ni mahali popote.
Yes. Hata kwa gari.
Ilikuwa umeenda kutafuta pesa, sio kucheza.
Sio kapata huyo mimi nikarudi nikaenda nikalala. Nikajua mimi niko na msimamo yangu ya jioni. Ndio nilikuwa na do ingine nilikuwa nimepata usiku hiyo ya kurudisha mabia nini. Nikiongeza na ile si niko na msimamo yangu. Naweza nitoa Stardust nivukie hiyo side ingine niende Flamento.
Yes.
Kaamka watu wakaamka kama routine, tukaamka tukaoga, tukaenda kwanza kukula, tukaenda round beach nini nini, tunarudi. Jioni tunaoga tena tunajitayarisha tunatoka. Ndio nikaenda sasa, hiyo ni siku ya tatu, siku ya nne Malindi. Kapatana na mzungu anaitwa Ilario kwa drug dealer.
We.
Yeye hajui Kizungu, hajui Kiswahili, yeye anaongea tu Kiitaliano. Sasa kusikizana na yeye bado hapa ni mimi na Kiitaliano ni sielewi, sijui.
Ni msichana mmoja alikuwa best ya wasichana anaitwa Khadija, yeye pia nilikuwa ametoka Nigeria. Yeye anaelewa Kiitaliano juu amekaa Malindi for long. Sasa yeye ndiye alikuwa ananiambia vile huyu mzungu anasema ndio. Akakuja akatupata hapo mahali tumekaa hapo sasa Stardust kwa hoteli hapo. Pale watu kulia pizza, pale watu kulia chipo. Akatupata akaanza uchokozi. Yeye kwanza alikuja kama ni amevuta mapua. Kwanza nikajaa mbaya sana juu amenichuna mapua. Kakaa chini akatitishia, akauliza mtakunywa? Sasa unajua anafanya. Nikamwambia yes. Kaita waiter akatuletea drinks. Mimi na wasichana wawili wenye tumetoka nao Nairobi na mmoja wao wenye tunaishi nao kwa room, mwingine alikuwa ameenda kwa mzungu wake alikuwa amemuita. Akatubuyia drinks. Pia demu wa Nigeria alikuwa hapo tu area. Kaanza kuongea, anatuongesha Kitaliano, si tunajua. Au anajua moja moja at least, mimi hakuna yenye naelewa. Ongea, ongea, huyu msichana akauliza huyu msichana, huyu msichana akauliza huyu mzee, unataka? Sema nataka huyu, sasa mimi. Kaanza mtaka, unataka kwenda naye wapi? Mnaingia huku ndani? Akasema yeye tutaingia huko ndani na tutoke tuende kwake. Kamuuliza will you, akamuuliza na Kiitaliano utamlipa? Kaambia how much? Akamuuliza kweli wewe ndio unaenda kulala naye? Siendi kulala naye, nitaenda naye huyo. Wewe ndio utaenda kumpea pesa yenye nitampea. Tukatoka tukaenda huko ndani na Ilario tukadance kidogo, tukakunywa madrinks, yeye alikuwa anakunywa matakila. Akanipigisha takila tatu na nilikuwa nakunywa Tusker na nakunywa matakila. Tukatoka tukaenda kwake, kumbe ile ile hoteli yenye mtu wa nini wa tuktuk alikuwa amenipeleka mara ya first. Huo mjamaa anaishi huko, hiyo Ilario. Huko ndio anastay. Kuna rooms na bado kuna wale wazungu wamezichukua huko, ni kama kwenye wanaishi. So tukafika huko, tukaingia, tukalala. Pia babu pia aje tai. Huo ni wa pili. Huo ni wa pili. Pia yeye condom ni no go zone.
Huyu still ni Mkimbo Kenya?
Kenya Kimbo.
Kenya Kimbo, sorry.
Kenya Kimbo.
Eh? Watu wangu wa Malindi, watu wangu wa Watamu, wasemaje?
Kenya Kimbo wangu ndo huyo. Lakini ni mzuri, ako na doo na ni mpoa. Nikamza tu kazuri yani. Kafika karibu pia ni mangea tanye. No, nikaruka. Akaanza ni nini, nikaambia yeah, what you are trying to do. Kakata kanza, nikaambia no, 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 no. Nikaambia okay. Akakuwa sawa. Hakuniguza nini tena, hata kujaribu, hata siku ingine tumekaa naye hakuwahi jaribu hata siku moja. Tukakaa, tukaamka, tukaenda cafe, akanipeleka tukakunywa breakfast. Na kwanza breakfast ya first tulikunywa huko kwake ya siku ya kwanza. Na kwake alitengeneza tukakunywa, akarudi akaniitia taxi, ikanirudisha nini Majengo. Kanijenga yenye alinijenga. Tukaachana. Tena the jioni tumeenda out tena, ndio huyo kababa kangu ndio tena kamerudi. Kanivuruta tukaingia ndani, akanibuyia, tukaenda tukakunywa takila takila, tukatoka sasa tukaenda. Sasa huyu ndo alinitoa Stardust, yeye amenipeleka Flamento. So ndo nada nikienda Flamento sasa kuna mtu atanizuia kuingia au mabouncers kataa niingie. Juu alikuwa anaifanya ni kama watu wengine, kuna wasichana wa class, kuna watu kaa sisi tunakaa hatuwezi shukuma human wa nini huko mwingi, ni wa huko au ni wa huko. Akanipeleka sasa huko Flamento, tukakunywa, tukadance, macocktail nini, tukatoka. Tukaenda kwake asubuhi, tukaamka, tukaoga, tukaenda kwa tukatake breakfast. Maza breakfast, taxi. Mimi nadhani naenda home. Kaenda akanibuyia simu Nokia 6020 kale katulu.
Kanibuyia viatu, kanibuyia nguo, kanibuyia weave, nikaenda nikashukwa. So naona sasa huyu amekuwa sasa ni kama sasa huo ndio boyfriend.
Kwani ulifanyia nini huyu jamaa? Hey.
Hakuna
Ah, ah.
wala hata umeniuliza venye wasichana waliniuliza.
Inakaa mapositionnaire na
Waliniuliza oh, nini? Utasema
serving, inakaa serving yako ilikuwa on a different level, man.
sasa kwenda nyumbani kurudi hivyo, akani kubeba hizo vitu zote akanipea 3K. After amenipea simu, nguo, viatu, nywele, akanipea 3K.
Ha.
Sasa hapo ndio sasa tukaona watu wameanza kukanika kuna to do, tutoke huku Majengo sasa tuende huko njia kwenda na nini Kilamu hivyo. Tukaenda tukakaa hapo, tulikata hiyo night, hiyo siku tu venye nilikuja, tukaenda tukaangalia nyumba na huko hao wasichana wawili walienda wakaangalia nyumba wakapata, si wakatupigia masimu ni aje pata nyumba, hebu kameni muone. Kakwa kuna wenye wataishi wakiwa wawili, alafu si wengine, mmoja alikataa kutoka. Huu mde mmoja ni wa kia Michael, alisema atabaki wapi Majengo, hataki vako za nini za huko stad nani club mabesti, yeye hataki huko, yeye atabaki huko huko nini Majengo. Sasa alikuwa shaanza kulose hope, shaanza hadi kunywa chang'aa, kuvuta mabangi, anakunywa tu kiolela olela, akienda huko Majengo hizo club akunywe hadi keg, akuja amelewa, amechafuka. Unaona saa yeye tukaona kama hataki hata si tukamwacha. Ndio kwa si ndio Ilario akanipigia akaniambia akanipigia simu akaniambia tuende beach party kwa beach, private beach inajiita Rosada. Iko tu huko Malindi. Kuna best yangu ule Stella. Stella nilimwambia tu mi Ilario atakuwa ananipea pesa na tuna save. Tutakuwa tunalipa end month ikiwa 25 Amela amepata. Huyo ndo alikuwa best yangu sana Nairobi. Hata tukiendaga yeye ndo alikuwa anapeleka hadi malap za huku tao. Wenye tulishikana na wasichana wa tao wengine. Kabi tukaenda na yeye tuko tunalipania hao. Kaambia Stella leo Ilario amesema tuna Rosada tutaenda. Akaniambia sina do ne ntae. Kaza atanibuyia bia. Kaambia si unajua Ilario kwangi mbaya. Tatubaia tu. Sisi tukaenda Rosada. Hiyo harakati best yangu ndio akanyaka mlami. Mlami mwenye alienda kumfanya vitu hazibambi.
Kwani alimfanyia nini?
Alienda amemtoa Rosada, alitupata tu naye tumesimama tukiona ule Kenya Kimbo wangu. Ule huyo ni Kenya Kimbo, no si Kenya Kimbo sana kama huyu mwenye niko na yeye. Huyu hajakaa ni Kenya sana kama huyu. So ule si hao ni watu wa cocaine, na ule mi huyu wangu mwenye niko na yeye, mi hajai nivutisha cocaine, hajai nipea cocaine, hata hajaitaka nione aki sniff.
But anatumia.
Na yes ndio drug dealer. So huyo udem akachukuliwa na huyo mzungu, wakaenda na yeye, akaambia pombe, akaambia pombe, kwenda home kuna pombe, kwake kuna pombe pia. Yeye akaona amebuy nyumba kwa beach mahali sasa, kwa hizo side za huko Rosada, kamchukua akaenda na yeye. Patie yeye cocaine, fanyie sijui nimpatie mapombe, cocaine, sigara, juu hizo ndio vitu zenye tulikuwa tunapenda sana mapombe na masigara na mabangi. Sasa cocaine si hatujaitumia, huyu alienda akatumisha akapewa. Sasa yeye akapewa cocaine, akapewa cocaine, akapewa cocaine, ule mlami alimkula hadi haga. No ya kutaka ilikuwa ni hizi dawa. Besti yangu pia alirudingi mbele yangu actually. Alirudi na madoo ngiri wanchwani na akatipiwa ngiri 8.
150K na katipua 8K juu.
Na amefunguliwa simu tu.
No, hataki si tujue. Sisi hata si yeye alituambia. Yule mlami alitangaza.
Oh, okay.
Aliambia ile unaweza ambia beach boy au msichana nini nini. Huyu na yeye alitangaza. Ilifanya hadi msichana ilimtoma mpaka akatoka Malindi. Rafiki yangu kurudi nampata, bestie. Umekaa mee. Rada ikapoa. Watoko jaba. Mimi hata mimi nimekaa na jaba yangu pia mimi. Kuna cameraman mwingine alikuwa anapigaga picha huko Malindi, alikuwa anamkatianga. Kakujanga, kumbe alikuja, nilipata mbaya ya watu jaba. Yes, salama kama mbaya ya jaba. Juu mdema kona du. Na alituacha wapi? Rosada. Juu pia ninapiga tu picha huko. Ai, kamuuliza Stella ni nini? Akaambia hapana. Ile ni venye mzungu amenifanyia kazi usiku mzima. Amekaje?
Kidesign.
Kidesign. Mimi nikakuja nikamwambia, Mori, rais. Nini unakaa hivi? Ile tu je, nikamwambia kweli alikukula tanye. Watu wakacheka na nikamsukuma akae vizuri. Akaniambia unajua venye nasikia uchungu. Nikamwambia kweli ni punda. Kweli alikuwa vibaya punda. Nikamwambia wewe acha tu. Kaka ule dem alitupeleka out akatubuyia drinks atufanya nini. No, mimi naona ni mimi bado niko na ule boyfriend wangu. So mimi hata akitubuyia hizo zote mimi nitarudi niende na nani? Ule mlami wangu. Kaka siku ya pili ndio huyo mlami kwenda na yeye. Kumbe walipatana. Akamshow alikula ule mdem haga.
We?
Sasa usiku tukienda tukilala. Nataka tu kuni. Nikamza nini? Kanionyesha nataka, nikaambia no. Kaambia ukitaka hivyo mimi ndavaa nguo zangu na niende. Kaniambia hapana. Sasa ananiambia si rafiki yako. Yaani sasa najaribu, yeye jaribu kuongea English. Your friend give friend.
The dudha.
Yeah.
The madudha madudha.
Nikamwambia me no. Me not my friend. Me no.
Your friend Chimbad, the dudh.
Nikamwambia me not my friend. No. Nikamwambia why? Nikamwambia no, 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 no. Me I'll go. Nikamwambia okay. No, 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 don't, don't. Tukalala. Sasa mi hapo ndo nilijulia nani beste yangu alifunguliwa simu tu na ule mlami.
Si mtu.
Sasa nikakuja nikamuuliza Ngai, hivyo ndo. Akauliza nani amekwambia? Nikamwambia Hilario. Akaniambia Kai, huyu mlami alinitangaza. Huyo msichana hiyo siku hakulala Malindi. Sela alienda tukampeleka akafanya shopping, akafanya shopping. Jioni book gari enda home. Hivyo ndo alirudi Kanairo. Sasa sisi tumebaki wapi? Huku. Huko kwenye tulienda kuishi kupata demu mwingine pia. Amekaa Malindi sana, kwao ni banana. Kanaitwa Shiko. Kumbe Hilario akikaa mjua alikuwa anafurahia akikuja tupata kwa nyumba moja, tumeenda tunaenda tunapika tukule pamoja. Tutakupika atuonyesha, amekuja atuonyesha zi. Badala kupika acheni niwabaie fast food mkule, na tubaia tuko mademu wa 6 wa 7, watatu akitupata wa 8. Kila mtu chipo, kuku, ile kitu tunataka, ile kitu tutakula. We kula. Kumbe kuna huyu mori hapa, mori mori, kumbe hukuwa na kijicho.
Anarusha. Kurunzi.
Ikakuwa natokanga kwa Hilario. Titus akinipea do, ndashuka na mzinga ngapi? Za KC. Mzinga mbili za KC, paketi ya sigara na mangwai. Hiyo nimepigwa sasa bomu ya ulevi.
Yeah.
Nimerushiwa ulevi. Kunywa ukufima Malindi, hutajatoka na kitu.
Umepelekwa kwa mganga in short.
Yaani walienda, si wakunipeleka mimi na mguu zangu. Si mtu alienda na mguu zake kufanya hivyo.
Ili do yako yenye unapata.
Ndio huyu mzungu aniacha atafute mdemu mwingine amchukue.
Hala, kwani pia watu wanatumia mdumba pia kuweza kufinish wenzao? Ha!
Ukisikia mdemu akikwambia Malindi Mombasa mpigwa bomu, hiyo ndio kitu amefanywa.
Yo.
Ka kuna kulikuwanga na Miss Stardust. Ndiye alikuwanga Miss Malindi. Kwa Miss Malindi kushinda, si akapata mlami mwingine bado alikuwa Kenya Kimbo, tukamwita Piji. Piji alikuwa na msichana wa Malindi. Huyu mdem alikujanga Mombasa, alikuja Malindi kukaa hivi, height yake nini, akachaguliwa kuparticipate kwa hiyo nini. Akashinda, si yule Piji alimuona. Si alichukua yule msichana akaanza kumkatia. Huyo naye alifanywa masaibu. Hapo ndo sasa niliona Mombasa ni hot, Malindi ni moto. Hakutaki jokes. Nataka mtu anajijua. Wewe mama yako ati sijui ni wa church, sijui ni wa maombi, wewe utaangamia. Kama Wairimu, nilikunywa, nikakunywa. Lakini Mungu alinisaidia, sikuwahi kula drugs. Hard drugs, sikuwahi. Naenda pesa yangu ni ya pombe. Hadi nisaungi kama nakuanga na mtoto na mama.
Sasa hata humu hata hutumii kitu.
Juu kitambo unajua ulikuwa unaweka pesa kwa bahasha, ukiweka kwa nini naenda ka parcel.
Mm.
Ngo. Karibu mwaka sijaituma hata shilingi. Sijaionekana hata na nini. Hata simu. Hata nini hakuna kupiga. Ni kulewa, kwenda out kufanya nini. Ukienda out kilala na huyu mwenye umelala naye pesa yako. Mimi sasa kuona hivyo, shiko kuniona kijicho kijicho, nimeanza kuwa mlevi, mlevi. Siku moja nikaona, Mungu nisaidie. Rafiki yangu akakujaga akaniambia, Irish, atokaga tu huku Nairobi akakuja Mombasa. Malindi pia alikujanga akanipata, akaniambia, nani alikuleta huku? Nikamwambia, nani wewe amekuleta? Akaniambia mimi nakujanga. Nikamwambia basi. Mimi ni first time yangu nimekaa. Lakini akamwambia lakini si kubaya, ni kupoa. Akakujanga akaniambia twende South Coast. Kama nashangaa du. Nikamwambia du, akainsist tukaendaga tukakaa siku mbili, nikaona hapana huku zi. Kwanza kwenda South Coast siku ya kwanza kwa beach, Sula la Stenje. Juu ya nini? Tumevaa bikini na marapa, tumejifunga, tunazunguka kwa beach tukicheza kwa maji. Tuliambiwa tunaharibia watu kazi. Hiyo ndio ilinifanya nikatoka South Coast, Ukunda, huko Diani.
Mm.
Nilikuchukia tu na hiyo siku tulitolewa na mzungu mwenye shakatak. Alikuwa anajua huyu dem. Wewe upige huyo mzungu anakuja anapigia OCS ana sijui aliambia na nini, tunaachiliwa. Kuachiliwa hivi kwenda kuoga, nilienda kaa nimerudi kwenye nimezoea Malindi. Karudi Malindi. Hiyo siku tena nimerudi kapata mlami. Huyo mlami akanipatianga ile 100 euro. Nikakaa nayo, nikakaa nikaona, nilikuwa nimesema ndai change niende. Nikaitumia hiyo pesa ya home. Kitu kaniambia hapana, hiyo pesa yangu ilikuwa inashindanga hapa katikati ya weave. Si nimeshukua lines na weave imeshonelewa juu. Sasa naidunga hivi kwa wig, kwa line inatoka hivi kwa wig, sasa inakaa imejikunja hivi. Hivi sasa hata ukiguza hivi unaisikia ni kitu lakini huwezi toa hapo. Nikaona hivi nikakaa, huyu mzungu bado tukiendaga kwake bado anataka tu tanye. Bado tu anataka tu tanye. Kila saa tukienda anataka kunipea ulevi mingi, anataka niende nimelewa.
Ndio.
Anikule, anigeuze. Aya, nikaonanga hapana. Hadi naambia mabeste zangu, ananiambia shauri yako utafanya ka Stella. Huu na yeye huu shiko mwenye anataka huyu mzungu. Niambia kweli si watu wanafanyanga kama anataka si atakupea do mingi. Nikamwambia wewe si uende umpe. Ndio umpe kama unataka pesa mingi. Mimi sitaki pesa mingi. Mimi sitaki kuharibiwa. Kumbe anajua fanya anataka. Ashanipiga bomb sasa mimi sasa ndio nikakuwa kalewa. After tu nilimwambia hivyo sasa ndio umpe. Akujanga nikiangukanga na mzinga zangu. Nimelewa ka fucking hata sijijui. Na niko kwa mtaa wenye niko city ya ingine hata si karibu na kwa mama yangu. Ti mama yangu atapigia simu anikujie.
Mm-mm.
Kanka hivi nikajitaka mkutano venye niliamkanga siku moja jioni nilijiita mkutano. Kajiuliza maswali. Kaendanga hiyo siku nikaenda out nikapata na Ilario nikamwambia I want to go home tomorrow. I want some fare. Kaniambia why? Nikamwambia no, I want to go home. I want to go see my mama. Akaniambia no, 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 don't go. Kanidanganyilia na 3K. Kaniambia kwanza niende home nifikirie maneno. Alinilipa kwanza hiyo siku alinipea 3K, akajua kaniongezea 3K, hiyo 6K. Sasa niko na 100 euro yangu kwa kichwa. Venye nilitoka kwa Ilario hivi, hiyo siku hata kunizindikisha. Taxi. Niambia mtu wa taxi mpaka kwa nini? Kwa gari za Nairobi. Kaenda nikabook gari. Nikarudi jioni, nikaenda ni gari ya jioni natoka na gari ya saa 2. Kabook gari, karudi huko nikalala, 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 hiyo siku sikuenda na kitu. Na nimesimama mpaka kila mtu alishangaa. Nimerudi sober na sina hata pombe. Shangaa nikamwambia mnajua mimi naenda home. Kaniambia ai uongo huwezi acha Ilario. Nikamwambia mimi naenda home. Nikamwambia kwa nini? Nikamwambia ah, acheni tu mimi niende home, ndakufia Mombasa, ndakufia Malindi na pombe. Nikamwambia acha kwenda hustle hustle. Nikamwambia unajua ni nini sasa tunaenda season wazungu. Ah, nikamwambia sitaki, nimechoka. Acheni tu mimi niende kwetu.
Mm.
Hivyo ndio jioni mimi nikapack vitu zangu jioni. Stella si alienda kaniacha. Si pia mimi nimeenda.
Mm. Mm.
Tumeacha nyumba ya wenyewe. Hata niliacha hadi na rent. Haijaisha huko. Ndio nikarudi Nairobi. Kumbe hata Titus ile ningekaa huko. Huko nilirudia masaibu. Kuja nikapata mama yangu, mamangu alikuwa madha mfiti. Nga madha mpoa sana. Sana sana sana. The best mother. Kampata alinikaribisha tu vizuri tu. Shona ile story tunasikia mwana mpotevu. Mimi sikufanyiwa bash, bas madhangu alinikaribisha with open hands. Vizuri kabisa na akaambia Mungu asante kwa kurudisha mtoto wangu akiwa hai. Kaniambia uliona ile ulienda huko uliona ile kitu ulikuwa unaenda kutafuta. Umeona? Aliniambia Wairimu, shukuru Mungu mama yako anaombaga. We sijui kama ungerudi ukiwa hai wewe, hata ungerudi. Ambia oh, kaambia kwa hivyo mam, kwa hivyo nika uliona napotea ukaniombea sana juu hiyo maombi ndio nini mpaka kaona nirudi kwetu.
Mm.
Nikarudi Nairobi nikakaa mama yangu nikampelea ndio nilikuja na ile 100 euro nikamgawia, hiyo ingine nikajiekea. Ile nywele nilitoka nao bado kuna nywele nilikuwa nimebuy, nilikuwa nimebuy nywele tatu, moja sikuwa nimeshukwa. Tena nikaongezea kwa moja, nikatoa moja nikabakisha moja, nikashukwa na mbili, nikashukwa. Kaka ndo wenye wako wakajua Wairimu amekuja. Sherehe sherehe tena.
Pesa isha.
Pesa isha. Rudi kwa mama. Kaa kwa mamako kama mamako tena. Hepa natoka namwambia mama nakaa. Naenda. Naenda napiga poko yangu narudi. Maidhaa yake. Si nishajua hadi round za mchana. Wenye watu wanaendaga mchana tao. Naenda narudi, si mimi niko na yangu. Hata mamangu akisemana kitu at least da wa juu hata kujua pale si anadhania tu niko huko mtaa. Niende kwa mabeste zangu. Yes, ako na watoto kwa nyumba. Sizi yangu hayupo, sizi yangu by that time alikuwa ameandikwa na uncle yangu job. Mimi naenda narudi, naenda narudi. Kakuja nikaolewa na huyu chali alikuwanga Kamiti for alikuwa ameenda Kamiti na robbery stroke 2. Apili ndio ilimtoa. Alikuwanga best ya baby daddy wa sistangu. Yeye ndiye alimletanga. Before hata niende Malindi alikuwa ananikatianga. Nikaona huyu ananiwastia time kawa wanaume tu wa Nairobi Dandora.
Mhm. Mhm.
Ndio nikaendanga kurudi, haku give up. Aliniona. Ule dem alikuwa ameteka hiyo wiki. Kwanza nishango bibi yangu alirudi, anataka kukuja back.
Kamtoa.
Kamtoa. Kaenda.
Kaa tukarudiana, kapata bola. Kupata bola, kalea kalea kalea, nikazaa. No, before nizae, niko naambia kuna best yangu mwingine, unajua kama nalalanga na best yako usa baby daddy, unajua nalalanga na marafiki zako? Nikamwambia huo wagani? Kaniambia unaona leo wakitoka hivi Wairish nakupigia simu. Ukweli na hivyo ndo alifanya, aliendaga akanipigia simu. Si mimi najua huyu dem ni best yangu. Sinajua kwake pale anaishi venye mlango yake usiku tunafunguanga. Hata kama mtu ako ndani amelala, tafungua tu wengine tulale. So mimi niliingia kuwa ku expect mimi naweza kuja hiyo saa. Niliendanga huko saa 7 usiku. Niko na mimba na nilikuwa na courage mbaya. Unajua watu machali wa Dandora wananijua wote. Kwanza hiyo area tuko. So mtu kunisimamisha ama kuniibia, na sina kitu anaweza niibia na niko na ball kubwa sana ya miezi 8 huko. Kuna mtu ataniguza mimi huyo mpaka kwa demu. Gate ilikuwa imefungwa vizuri. Kaingia. Alikuwa anafungaga na kamsumari. Kaingia, kavuta mlango yake hivi, nikagonga hiyo msumari. Mlango kufungua, nikaakisha stima. Hawakuwa wanajua ni mimi. Ati pata mtu wa baba mwenye nimebebea mimba na manga beste yangu wako uchi. Tena hata sikuongea, ni kutoka ni kurudi home. Hiyo tu ni kitu nataka kuhakikisha kama ni ukweli. Sikutoa drama, sikutoa nini. Karudi. Alinipata nimekaa kwa geti ya mama yangu, nangoja nifunguliwe gate niende kwetu. Nirudi kwetu juu sasa hiyo embarrassment imekuwa too much. Kila ukipita ti ule ndio bibi ya Kamau. Na nego kama wanao maraya mwingi gũkũ. Hivyo ndo wamama na wasichana wanaenda wakiongeongea ukipita. Nifai alikuja kabega kabega. Nikaenda nikazaa. Kuzaa mtoi wangu huyu sasa second born akiwa 3 months ndio madhangu ugonjekanga. Madhangu anagonjeka, yani tuko kwa nyumba tuna ako kwake. Hiyo sasa yeye pale yako alihama pale tuko na sheria moja akaenda sasa phase 2. Wanaishi na sister yangu. Mimi niko huku nimebaki phase 3 na huyu bwana yangu. Sister yangu akaniambia, akanipigia simu akaniambia, Irish, najua mami asikii poa na mimi naenda job. Huyu baba mtoto wangu ndo alikuwa amemtafutia hiyo kazi tao kwa Baya Keg. Tao hapa Gold Line, area Gold Line. Na mimi naenda kazi, si utakuja leo ushinde na mami? Nikamwambia haina shida, ndabeba tu mimi nani tate juu Ivy alikuwa anaishi na madhangu. Ivy huyu first born wangu alikuwa anaishi na mamangu. Nikamwambia taenda. Nikaamka, nikatayarisha, nikaosha nyumba, nikaosha vyombo, nikafanya kazi za nyumba. Mzae si alienda, mimi nikabeba mtoto nikaenda. Kuenda madhangu aongei, madhangu anaenda kuongea na ile Wairimu, anajaribu kutoa hiyo word, anashindwa, anashindwa kabisa kabisa. Iliuma sasa mama yetu venye alikufa Titus, ndio sasa maisha yangu ikakuwa worse. Ndio sasa maisha yangu imeharibika totally. Sina mama, sijui baba yangu ako area gani, sijui anafanya nini pali yako. Tangu mara ya mwisho nilipia school fees ya form 2 sijaimuona tena hadi leo hii. Mamangu amekufa, amezikwa kwao, tumerudi tena Dandora. Maisha ikaanza sasa tena, imeanza tena kuwa ngumu. Uko na mtoto mdogo, hauwezi enda kupiga umalaya, hauwezi enda kulalala ovyo ovyo na wanaume huku na ati juu uko na bwana. Bwana ni yule akikuja leo atakuja, akikuja leo Friday utamuona tena Sunday jioni akiwa mlevi mpaka analala kwa kitanda anajikojolea. Ufe makojo ya mtoto na ufe makojo ya mtu mzima ya pombe. Maisha ikakuwa ngumu, ikakuwa ngumu, ikakuwa ngumu. Mtoto wangu akagrow tate, akakuwa mkubwa 2 years. Kaona huyu hata amekuwa mkubwa sasa, anyonyangi afanyangi nini, naweza rudi wapi? Kwa streets. Kabla nirudi niliambia tu mzee kama fanya hivi, alikujanga asubuhi, fanya hivi kuliko unilete ukimwi kwa nyumba na mimi siendagi kuzurura. Si wache kila mtu ajitafutie ukimwi yake tafadhali, na siko ubaya. Si wewe ndio mrahisi, mimi niko na watoto wawili kwa hii nyumba. Si wewe ndio mrahisi, si wewe utabeba tu vitu zako uende. Na before hiyo tulikuwa nimehepa, nikaenda kwa sister yangu. Do you know alichukuanga vitu zote kwa nyumba Titus, zote kazipeleka kwa orodha, kaziuza.
Hamna kitu sasa.
Sasa kuna kitu tumebaki tu na kitanda na gas na nguo za watoto.
Mm. Mm.
Tena nimerudi wapi? Ulevi ni ile, tabia ni gani? Aje change. Hivyo mimi nilimwambia nimechoka, ni tuachane tu, acha tu iishe. Acha tu kila mtu ajikalishe juu hii maisha imekuwa hard. Mimi sitaki ukimwi, niko na bado watoto wananitegemea. Si ndio hiyo uendanga. Mimi naendelea tu na hii maisha ya kwenda out. Na ndio unapata, unakosa, unapata tena. Leo upate, kesho ukose, hivyo. Upate dhao leo, kesho upate punch. Mwingine uende siku ingine. Tunasemanga ile pesa ya kwanza mtu akataangi. Umefika hivi customer kuja kwambie niko na dhao, man niko na punch. Na huna hata bob. Hiyo ndio pesa ya kwanza utaichukua uende nayo.
Mm.
Unaweza enda na hiyo punch usiku mzima ukose hata bob. Ingine ni hiyo tu pesa uko nayo. Uko kwa club. Kwa ile club lazima ukuwe na kitu drink yoyote kwa meza ndio ukae chini kwa hiyo club. Asubuhi ukienda home uko na labda so mbili. Kuhangaika, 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 kuhangaika. Kikafika mahali nikaona hii maisha zi. Nadhani hata uliona kwa show ile ingine nilikuwa ya Edmark. Sema venye maisha imenitandika mpaka sina sheta dina. Unakumbuka nikisema na nimefika mahali nataka kujiua.
Mm. Yeah. Yeah, sure.
Juu sasa ndio sasa ile maisha yenye nilikuwa na ule bwana sasa hii yenye nilikuwa nayo saa hizo, yenye nilikuwa nayo time kuanzia Januari mpaka April, ilikuwa imenifikisha mahali nasikia kujiua. Nikunywe dawa na nipe mtoto wangu dawa akufe, tukufe tu tuondoke hii dunia. Juu wenyewe kukula ni shida, kulipa nyumba ni shida, mtoto wako anafaa kwenda shule, ajaenda shule, ajaingia shule, ni amefika 3 years and a half. Ajaenda kufika 3 years and a half, ajaingia shule hivi. Nashangaa mimi ni maisha gani naishi. Nyumba nimeenda kukomboa Titus. Nyumba ni ya mawe lakini utadhania ni kwa mabati. Juu nyumba inanyesha ni kama mtu ako nje. Nyumba hapa juu kwa roof kuna shimo zingine, mvua ikinyesha ile alafu unalala chini. Mattress umeenda kuhangaika ukirudi jioni. Nilikuwa that time nimeandikwa kazi ya jaba. Na hiyo kazi ya jaba nilikuwa napeangwa so ama one, so 150 ama 200 ndio mshahara. Hiyo mshahara ndio hiyo pesa ndio ukule, ndio ukunywe na ndio ulipe rent. Ndio best yangu akaniintroduce kwa Eddie. Eddie ndio nikaenda hiyo show yake. Nikajiongea, at least kuongea kwa hiyo show. Hiyo hata feeling ya kujimada nini nini tangu sahii tangu tuongee umesikia nikisema kitu kama naweza nasikia kujiua.
No, not really.
Juu ilikuja pole pole nika heal juu hizo stress zote zilikuwa zinanisumbua, plus na hizi shida, huna nyumba, huna chakula, hauna rent, mtoto hasomi, mwingine sijui anataka nini, mwingine anakuambia sijui nini, Nashindwa ni wewe tu mmoja, utafanya nini, wache gani? By the grace of God, kuna wale viewers wenye wali come through na niliwashukuru wenye nilikuwa napigia simu nawaambia thanks, God bless you for ABC. Wenye walinisaidia walinisaidia na niliwashukuru. Na pia nakushukuru kwa kunialika kwa hii show yako juu pia inani make na heal bado kuongea hii story.
Wow.
Juu yenyewe umalaya ilipi, ni kaa wizi.
True. Line kaa wizi.
Hii pesa haisaidiangi.
True.
Hata ulale na wanaume, hata mwanaume ulale na wanaume mmoja, hata akupatie 1 million, hata akupatie 10 million, haitakusaidia juu si pesa halali, si pesa yenye umefanyia kazi ukitaka, ni pesa ni kama ya wizi ya kimabavu. Mwingine uende ulale naye, amekwambia nakupatia 3K ama 5K, asubuhi akupatie 2K, na amekugeuza usiku mzima kaa chapo kwa hiyo kitanda, anataka umpe style zote, na mliagana kutoka kwa club, "I'll give you how much do you want?" Unamwambia, anakwambia, "Okay, let's go." Ifike asubuhi akupe ile pesa, ukimtetesha akupige mavibare. Unaona hii life venye ni hard. It's very hard. Mi yenyewe
Wow.
naomba Mungu anisaidie nitoke kwa hii industry ya umalaya, juu hailipi kabisa.
Currently, what are you doing?
I'm doing nothing.
Wakati watu walikulift kidogo walikufikisha wapi? We see if we can come through for you again.
Nilihama pale nilikuwa, hiyo nyumba inanyesha, kaenda mahali pengine, nikajaribu kufungua biz ya kuuza chai, lakini haikugo through. Yule pesa ndio bado unakula, ndio ya kununua stock, ufanye 1 2 3, ndio unataka kulipa nao rent, mtoto anataka kuvaa, mtoto anataka school fees. Kazi ilianguka, nikarudi tu pale nilikuwa.
For now, my people watching you. Sisi tunataka utoke street kabisa. Hatutaki tusikie umeanguka tena umerudi kule, right? Because I know even now the street that you're going, maybe it's cheaper than compared to the way you were in Malindi and no.
Ukweli street ni cheap sahii, watu kupata mtu wa kulala naye ako na pesa mingi, labda kupea 1K ama 2.
I know competition is so high. And I love saizi Gen Z wamejaa.
Sahii rika yetu hatuna market, sahii ni ya watoto wa 23, 20, 25.
So true. Yeah. It's okay, sis. Here we listen, we hear, but we don't judge, okay? Kila mtu, hii ni maisha, kila mtu ako na maisha yake. Na at the same time, kumbuka kwamba leo inaweza kuwa mimi, kesho inaweza kuwa wewe. So for us, we usually listen to stories and we don't judge people, okay? So kabla tusonge mbele kabisa, nini ambacho umeweza kujifunza kwa safari ambao umepitia ndani?
Nimejifundisha a lot. Hii dunia kaa tu na Mungu wako, Mungu tu ndio wekange Mungu mbele, ever God first.
Ever God first. To young ladies outside there, single mothers outside there, wale ambao wanajituma sana kustruggle pale kuweza kutafutia familia zao in different ways, nini ambacho unaweza taka kuambia na wanafeel wamefika mwisho, wanataka ku give up?
Nikuambia life ya prostitution life si life. Hata ujitumeaje, hata kama itakufaa. Wengine wanasemanga, mi watoto wangu wamesoma na hii pesa ya umalaya, amemaliza shule, ameenda sijui wapi, ameenda wapi. Mwingine anakuambia mimi hii pesa ya umalaya ndio imeninunulia hii plot. Ndio, but at the end of the day hakuna kitu inakusaidianga nayo. Wengi nimeona hizo kama ni hizo ploti, wengine hizo nyumba hazina watu, wengine mtu anakataa kwa kulipa rent yako anaenda nayo. Unaona, hii pesa umalaya ilipi. Ni mtu tu aombe tu God ampe tu kazi genuine anaweza fanya. Ile tu uende ukafulie watu nguo huko nje kuliko kuuza kuma. Jua ikulipi, ni kukuwaste. Mwingine atakwambia uende anataki condom, lala naye bila condom, haujui kama ni mgonjwa.
Haujui amebeba nini kwa mwili yake. Ako labda kuna gonorrhea, ako na ukimwi, ako na nini. Ni sisi wa young mothers, yeah, young mothers na single mothers, tuombe tu God tuchange life, hatupate tu kazi genuine ya kufanya, si kazi ya kujiuza, hailipi kabisa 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 kabisa, na isaidii.
Wow. Haisaidii. So, mama, kitu kingine niweze kuuliza, do you usually pray for yourself?
Yes, yes, sana.
Unaombea watoto wako? Unajipenda? Are you sure kwamba saizi mtu akajitokea aseme kwamba leo Wairish, mimi nataka kukuwekea biz na akupea something like 40,000, 50,000, akuambia nataka kukuwekea biz, utaacha kabisa kufikiria mambo na street?
Hey, Titus, street imenichokesha design. Heri sasa mahali imefika nilale njaa sasa kuliko niende nika kwa street. So hata nikapata mtu anajitokeza ananiambia ananiwekea biz nifanye, siwezi hata jaribu kumwangusha hata dakika moja.
Because that is our admiration on these stories. Eh? Tuna admire sana kuweza kubadilisha maisha ya mtu, uweze kuondokea. Maybe mtu anaweza sema kwamba unaenda kule sababu ya raha, sababu ya kujibamba, lakini umeweza kuwadhihirishia kwamba imekuchosha. You've done it. Tumesikiza story yako, umeyapitia. And sisi tunakuomba, tunakuombea Mungu, tutakuwa nawe kwenye maombi. My team ambao wanakutazama kwa sasa, kila mtu mahali penye unatusikizia saa hizi, nataka sisi wote tuweke sister yetu kwenye maombi, tuweke Sylvia kwenye maombi. Mahali popote pale penye unaenda, jaribu kuombea hawa wasichana, jaribu kuombea hawa wanadada, jaribu kuombea dada yetu kwamba maisha yake irahisike, maisha yake isikawe ngumu. Kuna vitu ambavyo vinafunganga hawa wasichana na vitu zingine pia hutokana na mafamilia, mahali ambapo wametoka. Jamani, sometimes when you're praying, let's pray also for them. Kama kuna watumishi wa Mungu ambao mnanisikiza kwa sasa, it's good time for these girls, you be praying for them. Today, Wairish kwa story yetu, naweza taka sana tumuombee, tuweze kusimama naye kwenye hii safari. Mimi siwezi taka, sifurahii kumwona akiwa bado anaingia kwenye street. Ningefurahi sana kusikia kwamba ako na biashara ya nyanya anafanya, ako na biashara kidogo pale nje anafanya. So today ameweza kutupea story yake. Jamani, usimhukumu, manake wa kuhukumu ni Mungu peke yake. Wewe kama umebarikiwa na unaona kwamba unaweza kuhukumu, jamani, pole, usihukumu hawa wanadada. Wameyapitia, wameyaona na wamefika mwisho point ambao wanafeel kwamba wako tu. So sis, nataka kwa mtu ambaye anakutazama kwa sasa, nataka utupe nambari yako ya simu na majina kamili ambayo tutapata kwa ile nambari ya simu. Chochote kile kidogo ambacho hawa watu wangu wako nacho, ikuwe 100, ikuwe 500, ikuwe 1000 bob, ambayo mtu ataweza kusimama naye kwenye hii safari. Familia yangu ya Tales Family ni watu ambao Mungu amewaguza, Mungu amewaonekania. Leo hii nataka waweze kubariki na ile kidogo ambayo Mungu ameweza kuwasaidia. Naye kila mtu ambaye atakuwa akikusupport, akiweza kukutumia kitu, warudishie tu ujumbe, unawaambia thank you wherever you are, may God bless you. Manake pia sisi tunataka kukubariki na wewe pia tubariki, alright? Hatuulizi kwamba uweze ni lazima kutubariki, alright? Lakini najua kwamba tunavyopeana Mungu naye najua kwamba anaturejeshea, alright? So nataka tuweze kutupea nambari yako ya simu na majina kamili ambayo tutapata kwa ile nambari ya simu.
Okay, jina zangu za M-Pesa zinakujanga Sylvia Mungai na ni 0719373051.
Rudia tena.
0719 37, nimesema 0719 373051.
51.
37 30 51.
Umesema majina yanaleta
Sylvia Mungai.
Sylvia Mungai.
Na kwa wale wanaweza taka kutumia Airtel Money, pia niko na Airtel ni 0754 737963.
Majina pia ile inaleta nani?
Sylvia Wairimu Mungai.
Sylvia Wairimu Mungai.
Yeah.
Asante sana sis kwa kuweza kushare na sisi story yako, safari nzito ambayo umepitia ndani, alright?
So to my people, imekuwa stori yake dada yetu akiweza kuelezea safari ambayo alipitia ndani, haijakuwa rahisi. As usual we say we listen, we hear, but we don't judge. Okay? Manake leo inaweza kuwa mimi, kesho ikuwe wewe, but yote tisa, dada yetu Irish kwa kweli aliyafanya na ameyafanya mpaka kwa sasa anasema kwamba amechoka. Ukisikia mtu amesikia anasema kwamba amechoka, imefikia point ambayo anafeel kwamba anatamani sana kutoka. Je, leo hii tunaweza mtoa? Nitapata mmoja tu, nahitaji ule mtu mmoja, wawili, watatu, wanne, tushikane mkono tuweze kumsaidia Sylvia kuweza kutoka kwenye streets. Kama uko na ile 100 bob yako, 200 bob, 300 bob, leo hii nataka tuweze kumbadilishia Sylvia maisha yake. Manake saizi tukaamua tumwekee biashara, bila shaka nitakuwa nikirudi hapa na yeye tukiweza kuambia watu asanti. Biashara tu, nothing much, biashara tu. Na ujue akishapata biashara definitely atapata kujilipia nyumba, atapata kupeleka watoto shule, because tutakuwa tumempea kitu ambacho kitamletea ile kidogo kidogo ya kuweza kufanya nini, kuweza kujipanga. Yeye ni mama ambaye kwa sasa ako na watoto wawili wanamtegemea, hana wazazi, ni mimi na wewe ambao tunaweza simama na yeye, right? So asanteni sana watu wangu, nawapenda watu wangu ambao mko Kenya, wenye mko Tanzania, Team Tanzania, I salute you, Team Uganda, Team Sudan, Team South Africa, Team Congo, nawashukuru sana, and the rest of Africa nawashukuru. Team kubwa, Team Gulf, nawapenda. Thank you so much Team Gulf. Tukitoka Gulf tunaingia pale Steto, wazito wenyewe. Nawaheshimu sana nyinyi. Nasikia mnaguza mmoja hivi mnatetemesha. Nyinyi ni wa nguvu. Eh? Nawapenda sana. Wakina Willy, wakina Lilian, everybody wenye wako majuu ambao mnaniwatch, our sisters wakina Sophie, na appreciate manze. Tukirudi pale UK, tuingie UK ndani, wakina Kathy, najua kwamba mnatuwatch, wakina Jabi, Jablin, umeninyamazia sana but ni sawa, na kwa poa. Nawashukuru sana team UK, team States, team Asian countries, team Gulf, team Kenya, team Africa and everyone. Nawapenda sana kwenye Tales by Titus 254. Ni nyumbani kwenu, ni nyumbani kwangu, nyumbani ambapo tuna transform maisha ya hawa wanadada. Alright? As usual we say, we listen, we hear, but we don't judge. Alright? So make sure kwamba una subscribe, una like, una comment, una share show iende watu wengi. Event yangu ya Turkana, kama hujafanya kitu, ndio hii poster nimekuwekea. Unaweza cheza kama wewe, tuweze kusupport wale ambao tunaenda kutembelea pale Turkana. Asanteni sana kwa kuweza kuivumilia kuiwatch story yake kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati. Leo hii story yake Wairish tumefikia tamati. Kama kuna story unataka kushare na sisi, nambari yangu ya simu ni 0748 1245 97. Majina ni Titus Lusega. Unaweza nitumia ujumbe mfupi au chat pale kwenye WhatsApp au nipigie simu. Bila shaka nitakuwa nakuja directly mpaka kwenye maeneo ambayo upo. Asante, Mungu akubariki unapozidi kusupport na kuwatch stories za Tales Family. Tukutane kwenye next episode, all the way from Malindi towards Nairobi. Tukutane kwenye next episode. Kwa heri.